Rayvanny naye ameamua kumjibu Harmonize baada ya Harmonize kutamba kwamba wimbo wake Single Again ndo wimbo bora mwaka 2023 kwa sababu una namba kubwa huku Spotify kuliko nyimbo zingine zote ambazo zimetoka mwaka huo, au sio? Sasa ameweka hii ni orodha, kama ilikupita hii story, nimeshafanya story mbili za aina hii hapa lakini kama ulipitwa ni aliweka ile orodha ambayo inaonyesha nyimbo 10 ambapo kwenye nafasi ya kwanza kuna Tetema, namba 2 kuna Commando, namba 3 ni African Beauty, namba 4 ni Inama ya kwake Diamond Platnumz, namba 5 Single Again ya kwake mwenyewe Harmonize, namba 6 Jeje, namba 7 Shu, namba 8 Marry You na namba 9 Wa, alafu namba 10 kuna Enjoy. Sasa namba 5 Single Again yeye ana streams zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa Spotify. Na kwenye maelezo yake Harmonize wakati anaandika hivi alisema kwamba huu ndio wimbo bora kwa mwaka 2023, lakini pia akawachana Diamond na Jux kwa namna ambavyo wanatamba na namba za Enjoy huku YouTube kwa maana ya ile views, lakini huku Spotify hamna kitu ama amewakalisha. Lakini akasema kwamba Tanzania Music Awards inatakiwa waipatie Single Again tuzo kama wimbo bora wa mwaka 2023. Sasa kwenye haya maelezo yake pia mwanzoni aliandika kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja. So hapa anachokimaanisha ni kwamba wimbo wake wa Single Again umeweza kufanya vizuri na hajamshirikisha mtu yoyote. Kwa hiyo amepambana yeye kama yeye. Sasa nadhani pengine Rayvanny amehisi hili linamhusu ama ni dongo lake, kwa sababu amekwenda kujibu kwenye peji yake ya Instagram dakika chache zilizopita kupitia Insta story. Ameandika, kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo au featuring. Unaposema solo inabidi nyingine iwe ni band, lakini inapokuwa feature huo ni wimbo kama nyimbo zingine. Hakuna mambo ya eti mimi nipo peke yangu. Hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo za best song, yani unashindana na mtu aloimba peke yake bila featuring. Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify. Na kupa homework utajua imefikaje huko, na ndio wimbo namba 1. Waandishi wa habari na wapa kichwa cha habari au title, Tetema yaongoza huko Spotify, au Tetema yatikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify, au zingine mtajua wenyewe. Kaweka emoji za kucheka nyingi sana hapa. Sehemu ya pili ameandika Tetema number 1 period. So nafikiri Harmonize hiki ambacho amekiandika Rayvanny amehisi kama kinamhusu, kwa sababu kwenye hii kauli yake akisema jeshi la mtu mmoja, kwamba wimbo wake unashindana na nyimbo ambazo tayari watu wameshirikiana. Na Tetema ni wimbo ambao Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz, na ndio huu ambao unaongoza kwenye mtandao wa Spotify kuwa na streams nyingi zaidi kuliko wimbo wowote kutokea hapa Tanzania ama kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, au sio? So ndio hivyo, mashindano na majibizano yanaendelea huko, kila mtu akivutia upande wake. Jux umemsikia amejibu, nimekuwekea hiyo story hapa na imekuwa ni zamu ya Rayvanny. So nafikiri hapa Rayvanny anajaribu kumjibu Harmonize kwamba wimbo ni wimbo, haijalishi umeshirikiana na mtu au umeimba mwenyewe. Na ndio maana kuna nyimbo kama Despacito ametolea mfano, ni wimbo wa kushirikiana, lakini unaweza ukashindanishwa ama umekuwa ukishindanishwa na umeshinda tuzo mbele ya watu ambao wameimba nyimbo zao peke yao bila kushirikisha watu wengine. Yani unashindana na wimbo mwingine ambao mtu kaimba mwenyewe bila hata kumshirikisha mtu mwingine. Kwa hiyo hakunaga masuala hayo ya hii ni collab ya kushirikiana, hapana. Wimbo ni wimbo, au vipi bwana? Ndo maelezo haya Rayvanny. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.